Bwana, hii ni Bootroom Show ndani ya Global TV, kipindi ambacho kipo kwa ajili ya wapenzi wa Liverpool, lakini tunafahamu kwamba kuna mashabiki wengi wa mpira wanatamani sana kuifahamu Liverpool. Sasa hii show yani unaipata ndani ya Global TV. Tupo na Outer Cop pale na Barbosa. Hawa ndio tunaweza tukasema ni moja kati ya mashabiki waliokunywa maji ya bendera ya Liverpool iliyosimikwa ile siku ya Kiyahudi. Unajua siku ya Kiyahudi jinsi inavyokuwa chachu, afu tena una vidonda mdomoni.
Chachu.
Kwa hiyo kwa ajili ya kuitetea Liverpool. Na tupo kwa ajili ya kufahamisha. Tunafahamu wapenzi wa Liverpool, moja kati ya vitu ambavyo sifa kubwa ya watu wa Liverpool imekuwa ni kufuatilia zaidi timu yao. Tuanzie hapo. Kipindi ni Bootroom.
Naam.
Watu wanataka kufahamu watu wa Liverpool na wengine ambao wanataka kujifunza, wanataka kufahamu maana ya Bootroom.
Naam, kimsingi Bootroom tumeitohoa kutoka kwenye ile tradition ya Bootroom tradition ya Liverpool. Ujue ukubwa wa klabu ya Liverpool unakuwa reflected na mafanikio yake pamoja na utamaduni ambao wa kipekee sana unapatikana Liverpool tu. Moja ya tamaduni adhimu na za kipekee zinazopatikana katika klabu ya Liverpool ni hii Bootroom tradition. Bootroom kama Bootroom ni chumba maalum ambacho unaweza ukasema kilikuwa ni chumba cha maamuzi. Kilianzishwa na Bill Shankly miaka 1950. Katika ile Bootroom walikuwa haingii mtu yoyote, walikuwa wanakutana wale Bootroom members ambao ilikuwa ni backroom staff ya Shankly, wanafanya maamuzi mazito kuhusu klabu ya Liverpool. Ni katika Bootroom ndio manahodha wengi wameteuliwa mule. Na hii Bootroom tradition imeendelea kuenziwa. Kila kocha anayekuja katika klabu ya Liverpool amejaribu kwa kuienzi Bootroom hii tradition kwa sababu ni moja kati ya tamaduni adhimu na za kipekee za Liverpool ambazo zinaenziwa mpaka leo. Kwa haraka haraka niseme, kwa mfano uteuzi wa Jordan Henderson kuwa nahodha wa Liverpool.
Ndio.
Jordan Henderson ni zao la Bootroom. Walikutana Bootroom members akiwepo Brendan Rodgers na Steven Gerrard kama kapteni pia alikuwepo. Wale ndo wakapropose kwamba kwa namna tunavyomuona Jordan anafaa kuwa vice captain. Na baada ya Gerrard, Jordan ndo akabeba mikoba ya Gerrard kuwa captain.
Na hiyo ndio maana ya Bootroom, si ndio?
Hiyo ndio maana ya Bootroom.
Kwa Barbosa kiufupi tu kuhusu Bootroom, gusia kidogo tu.
Kama alivyozungumza Auta, Bootroom tunaona ni kwamba ni eneo ambalo ni kama chumba ambacho makocha wa Liverpool, kocha mkuu, kocha wasaidizi na kapteni huwa wanaitana katika zile nyakati ngumu, katika nyakati za furaha, kujaribu kuangalia ni namna gani wanaweza kuboresha performance, kufanya maamuzi mbalimbali ya Liverpool.
Ndio.
Na kwangu mimi, kumbukumbu yangu nzuri kabisa katika Bootroom ni namna ambavyo Gerard Houllier aliweza kukutana na Sami Hyypia na wakaweza kuongea kwa namna gani ambavyo tambara lile la ukapteni anaweza kupewa mtoto wa nyumbani Skosa mwenyewe Steven Gerrard.
Ndio.
Yes.
Sawa. Nadhani watu watakuwa wameelewa kuhusiana na Bootroom. Sasa tukianzia labda kwa upande wa sisi wenyewe mashabiki wa Liverpool. Wiki hii tunaona Jurgen Klopp, kocha mkuu wa Liverpool, ametimiza miaka 4 tangia ameanza kuchukua ile mikoba ya kuifundisha Liverpool. Kwenye miaka 4 tunazungumzia kuna vitu vingi vimetokea. Ahadi yake ilikuwa ni ubingwa baada ya miaka 3 wamdai ubingwa. Lakini pia kuna mengi mazuri aliyoyafanya pamoja na mabaya. Labda tuanzie kwako Barbosa. Labda ni mechi gani ambazo unaona kwako ni bora tangia Klopp amekuwa manager wa Liverpool?
Kwanza kabisa ni Klopp aliweza kusema kwamba katika interview yake ya kwanza kabisa ambayo alifanya siku kama ya leo, mwaka 2015 Oktoba, alisema kwamba ndani ya miaka 4 mashabiki wa Liverpool wamdai kombe, na kama wasipomdai hivyo basi yeye ataenda kufundisha soka Switzerland. Na tumeona mpaka sasa hivi ni kwamba Klopp ameweza kuitoa Liverpool kutoka katika timu ambayo ilikuwa imepotea na imerudi katika anga la kuwa timu moja ya timu bora kabisa barani Ulaya.
Ndio.
Na sasa kwa namna ambavyo tunaongea kwa sasa ni mabingwa wa Ulaya watetezi. Na Jurgen Klopp ndiye kocha bora kabisa duniani kwa sasa. Na mpaka sasa ameweza kutimiza ahadi yake Liverpool wana makombe mawili, UEFA Champions League na Super Cup. Na kwa upande wa game ambazo na kwangu mimi naziona zilikuwa bora kabisa kwa mwalimu Jurgen Klopp, ya kwanza kabisa naweza ikawa tofauti sana na watu kuifikiria, ilikuwa ni game ya Liverpool na West Bromwich Albion ambayo Liverpool walitoka 2-2.
Ndio.
Kwangu mimi kwa nini ile ilikuwa ni game bora kabisa?
Ndio.
Pamoja na kwamba Liverpool waliweza kusawazisha dakika za mwisho kabisa, dakika ya 96, lakini Klopp aliwachukua wachezaji wake akaongozana nao mpaka Kop End, na kwenda karibu na jukwaa la Kop End na kwenda kushangilia na wale mashabiki.
Jukwaa.
Watu wengi walishangazwa, kwa nini anashangilia, kwa nini? Lakini ni kwamba Jurgen Klopp miezi miwili nyuma ilikuwa Liverpool walitoka kufungwa na Crystal Palace 2-1. Na mashabiki ndani ya dakika 80 tu waliweza kuondoka kiwanjani. Lakini katika mchezo ule waliweza kubaki mpaka mwisho. Kwa hiyo ile ilikuwa ni moja ya kuweza kurudisha muungano, mshikamano kwa mashabiki, viongozi na wachezaji kwa pamoja ili kuweza kulisukuma gurudumu la Liverpool kuelekea katika mafanikio. Kwa hiyo ndio game ya kwanza kabisa ambayo naona kwamba Klopp alianza kujenga Liverpool kupitia pale. Na game nyingine ni Liverpool dhidi ya Barcelona ya 4-0. Kwangu ilikuwa ni moja ya mchezo mzuri kabisa ambao Liverpool walionyesha. Haikuwa matarajio ya watu wengi sana nje ya mashabiki wa Liverpool. Ni mashabiki wa Liverpool pekee ambao walikuwa wanaamini kwamba leo tunaweza tukaenda tukafanya kitu. Na kwa namna ambavyo hata Klopp alipoongea na wachezaji wake aliwaambia kwamba tunahitaji kushinda huu mchezo kwa ajili ya mashabiki wa Liverpool, na hata kama tutapoteza basi tupoteze kwa namna ambayo ilikuwa inavutia zaidi. Na tuliona kwamba Liverpool waliweza kukosa wachezaji wao ambao walikuwa ni bora na imara, Robert Firmino na Mohamed Salah, lakini waliweza kufanya kuleta matokeo ambayo yalishangaza katika dunia, na ni moja ya comeback bora kabisa ambayo imeweza kutokea.
Sawa, labda kwa upande wa Outer Kop unaungana na Barbosa kwamba mechi ya West Bromwich ilikuwa ni bora pia na ya Barcelona, na je, kama sio hizo labda kuna mechi gani ambazo unaweza kwako zilikuwa ni bora chini ya utawala wa Klopp katika miaka 4 ambayo amekuwa manager wa Liverpool?
Katika kipindi ambacho Jurgen Klopp amekuwa meneja wa Liverpool, zipo mechi nyingi sana ambazo unaweza ukazitem kama mechi bora kuwahi kushuhudiwa katika klabu ya Liverpool. Kabla sijaenda huko niongezee katika zile ahadi ambazo Klopp alizitoa kwenye press yake ya kwanza kabisa. Alisema pia kwamba anataka kuwabadili wapenzi na mashabiki wa Liverpool watoke kuwa doubters wawe believers, waamini, na tunaona ahadi imetimia. Wengi sasa hivi wanaisupport klabu ya Liverpool, wapo nyuma ya klabu yao, wanaamini kile ambacho Jurgen Klopp anakifanya. Wanaamini kwa sababu kinaonekana mataji kama hivi yameanza kuja. Kwenye mechi ambayo ilikuwa mechi bora tofauti na hizi alizozitaja, nyingine ni mechi ya Borussia Dortmund na of course Liverpool na Borussia Dortmund ilichezwa Anfield. Ilikuwa ni game ya robo finali ya Europa League. Ile game ilikuwa na msisimko wa ajabu sana. Game ya kwanza walitoka sare Liverpool na Borussia Dortmund ya 1-1.
Ndio.
Anfield kwenye replay kipindi cha kwanza tu Dortmund alikuwa anaongoza kwa bao 2-1 au 3 sijui.
2-1.
2-1, mabao ya Henrikh Mkhitaryan, ya Aubameyang alifunga. Tuko nyuma. Baadaye tunakuja tunachomoa yale magoli. No, wanaongeza goli la tatu na kutunyong'onyeza kabisa.
Marco Reus yule.
Reus anafunga goli zuri sana baada ya Sakho kufanya blanda. Baadaye tunakuja tuna comeback, tunarudisha goli zote tatu na tunawafunga goli la 4 dakika za mwisho kabisa Dejan Lovren. Ile game ilikuwa ina msisimko wa ajabu sana, namna mashabiki walivyokuwa wanashangilia, ile walivyo line up baada ya game, wachezaji pamoja na meneja wana wave kwa mashabiki.
Ndio kabisa.
Kwa ni game ambayo naikumbuka sana.
Ndio.
Zipo nyingi of course.
Sawa, labda kwa mabaya sasa. Unajua mashabiki muda wote huwa wanapenda kupata mafanikio, lakini linapokuja swala la kufeli huwa wanakata tamaa.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, nakumbuka kipindi ambacho Klopp anakuwa kocha wa Liverpool, kulikuwa kuna ule usemi kwamba huwa hafanyi vizuri sana kwenye michezo ya fainali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaanzia kwenye Europa hiyo hiyo ya Liverpool ambao unasema walifanya vizuri katika mchezo dhidi ya Dortmund.
Ndio. Ndio.
Wanaingia katika mchezo wa fainali wanapoteza na Sevilla.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni moja kati ya tukio ambayo tunasema inaweza ikawa ni baya kwa Klopp. Labda mengine ambayo unayaona yalikuwa hayana uelekeo mzuri kwa upande wa Klopp katika miaka yake minne.
Tukio ambalo Ni baya na hisi kwa upande wangu ni msimu wa kwanza Jurgen Klopp ameikuta klabu ya Liverpool katikati baada ya Brendan Rodgers kuondoka, akaenda nayo akamaliza katika nafasi ya 6 kama sikosei.
Ndio.
Ya 8.
Nafasi ya 8, ya 8.
Ya.
Ya 8, alikuwa na pointi kitu kama 62 hivi.
Ya 8.
Msimu unaofuata tunasogea mpaka nafasi ya 6, lakini pointi 60, tunakuwa na minus ya pointi 2. Kwa hiyo performance ya msimu ule haikuwa nzuri. Mashabiki wakaanza kujaji, kaikuta timu katikati, kaikimbiza, akapata pointi 62. Msimu wake ambao ni fresh kabisa anapata pointi 60. Tutafika kweli? Kwa kidogo wale doubters wakaendelea kuwa doubters. Finally sasa hivi ni believers wote. Kwa hiyo ile ni tukio ambalo nafikiri alianza slow sana hivyo.
Na mechi ambayo labda haikuwa bora zaidi kwa Klopp, labda kwa Barbosa.
Kwangu mimi naona mechi ambayo haikuwa bora kabisa kwa upande wa Jurgen Klopp ni mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur. Mwaka msimu wa 2017 2018 pale ilipigwa Wembley pale. Na hii game Liverpool waliweza kupoteza kwa magoli 4-1.
Ulikuwa mchezo wa ligi?
Ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya Uingereza. Yani ilikuwa ni performance moja ambayo ilikuwa ni mbaya, mbovu, na hakutegemea kabisa Jurgen Klopp na kikosi chake kwamba wanaweza kupoteza kwa namna ile. Na hiyo ilimfanya Klopp na benchi lake la ufundi waweze kujitathmini zaidi na kuweza kufanya marekebisho mbalimbali katika mifumo ambayo anaitumia na wachezaji wake ili kuweza kuwaboresha na kuleta performance ambayo ilikuwa bora na nzuri. Na kilichopendeza zaidi, walifanikiwa kuipata top 4 ambayo ilikuwa ni dhima yao katika huo msimu kwa ajili ya kuweza kuendelea kujiimarisha kuwa katika moja ya zile timu 4 bora kabisa katika ligi kuu ya Uingereza.
Kwa upande wako ni mechi moja tu
Ni game kwangu mimi naona hiyo ni game ambayo kiukweli hata mimi mwenyewe iliniangusha.
au utakao?
Naam, game ambayo sitaisahau na nafikiri ni game ya Manchester City ile ambayo Liverpool tunafungwa goli 5. Licha ya kadi ya mapema kabisa nyekundu aliyopewa Sadio Mane,
Ndio.
namna kile kipigo kukipokea sisi kama mashabiki, ilichukua muda kidogo kusahau kwamba tumefungwa goli 5 na Manchester City. Sasa mitaani unajua mashabiki rival fans ni wengi, wao hata uwaambie bwana tulikuwa na kadi nyekundu hawakuelewi. Kwa hiyo kwa sisi mashabiki kilikuwa ni kipigo ambacho kukipokea ilikuwa kazi sana.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri pale ndo ile ilikuwa mechi yangu mbaya kabisa katika kipindi ambacho Jurgen Klopp amekuwa meneja wa klabu ya Liverpool.
Maamuzi mabovu ambayo kwako unaona kabisa Klopp aliyafanya haukupendezwa nayo.
Sikumbuki, ni madogo madogo kama sabu ambazo huwezi kumlaumu manager peke yake.
Bado
Ni kazi ya benchi la ufundi zima, huwa wanashauriana kufanya sabu. Nafikiri ni vitu vidogo vidogo ambavyo huwezi kumlaumu moja kwa moja mwalimu.
Usajili.
Usajili ambao mbovu unamaanisha. Usajili mbovu ulikuwa ni usajili wa goalkeeper Maninja. Alikuja si kutoka club gani?
Boto ni sio.
No, sio Maninja, babu fulani hivi alikuwa
No, Alex Manninger alitoka Augsburg ya Ujerumani.
Sawa.
ule ulikuwa usajili mbovu kwa sababu hakucheza game ya Premier hata moja. Alikuwepo tu kwenye bench pale, hakuwahi kutumika ipasavyo. Nafikiri ule ni usajili mbovu sana.
Labda kwa upande wa Barbosa.
Labda kwangu mimi kidogo kwa upande wa Alex Manninger, ni kwa namna gani ambavyo Klopp alikuwa alimsajili yule, haikuwa ni kwa ajili ya kucheza, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapa platform, kuwapa uzoefu na kujaribu kuongeza ufundishaji kwa hao magolikipa vijana ambao walikuwepo pale. Nikizungumzia Simon Mignolet na Loris Karius. Kwa hiyo Alex Manninger aliletwa kwa ajili ya kuweza kuwapa uzoefu jinsi ya kucheza ligi kuu ya Uingereza. Japo kwamba tuliona Mignolet ana uzoefu huo, lakini alikuwa na makosa mengi zaidi katika timu. Na kwa usajili ambao nahisi Klopp aliweza kukosea zaidi ni kwa bwana Loris Karius. Ni kwa namna gani ambavyo Loris Karius alitokea kuwaumiza mashabiki wa Liverpool. Performance yake haikuwa tofauti sana na performance ya Simon Mignolet. Kwangu mimi hakuwa ni namna ni goalkeeper ambaye anaweza Akaja au akalibeba jukumu la kuweza kulinda lile lango la timu ya Liverpool kwa ujumla. Kwa hiyo kwangu mimi huo ndio usajili ambao ulikosewa zaidi.
Ndio. La sasa tunakuja kwenye maamuzi ambapo ulisema kwamba Klopp hakuwa na maamuzi ambayo labda hayakufanya wewe uone kwamba ni mabovu. Kuondoka kwa Buvac na kuingia Pep Lijnders, labda unalizungumzaje hilo swala kwa upande wako? Tunaanza naye Outer.
Kuondoka kwa Zeljko Buvac na kuja kwa Pep Lijnders ni kwangu mimi naona ilikuwa ni badiliko zuri kwa sababu anaondoka mtu ambaye hakuwa akiifahamu Liverpool before, anakuja mtu ambaye anaifahamu Liverpool vizuri, na unaona immediately baada ya Pep Lijnders kuwa nyuma ya Klopp wamekuja na kuchukua Champions League pamoja na Super Cup.
Tunahamia labda kwa upande wa Jurgen Klopp.
Ndio.
Tunahamia kwenye masuala ya usajili. Maamuzi ya usajili wa Liverpool kabla ya Klopp kuja pale yalikuwa yanafanyika hasa katika uongozi wa juu.
Transfer Committee.
Transfer committee, yes.
Lakini sasa hivi nadhani mtu wa mwisho kuongea ni yeye. Na hilo ni jambo ambalo aliliongea kabla aliomba katika makabidhiano yake na Liverpool, si ndio?
Yes, Jurgen.
Ndio.
Labda katika masuala sasa ya usajili katika ukurugenzi wa michezo ambaye yupo Michael Edwards, si ndio?
Edward, yeah.
Yeah.
Labda huyu mtu ana umuhimu gani ndani ya Liverpool? Kwa Outer?
Edward amekuwa muhimu sana katika klabu ya Liverpool kwa namna ambavyo anahusika kwenye madili mengi ya usajili. Ni mchezaji ambaye ana linki vizuri maagenti pamoja na klabu. Ni mchezaji ambaye kwa muda mfupi ambao amekabidhiwa madaraka pale katika klabu ya Liverpool kama mkurugenzi wa michezo, amefanya mambo makubwa, ameleta wachezaji wakubwa ambao moja kwa moja wamekuja kuibadilisha klabu ya Liverpool. Ni mtu muhimu sana ambaye katika vitu ambavyo Liverpool wamefanya vizuri ni kumappoint huyu bwana mdogo kuwa mkurugenzi wa ufundi.
Sasa labda Barbosa hapo kwa Michael Edward.
Yes. Kwangu mimi naona Michael Edward amefanya kazi nzuri mpaka sasa. Tukiangalia tokea amelisi kile kiti kutoka kwa bwana Ian Ayre,
Yani
Mm.
ameweza kuleta sajili ambazo zilikuwa ambazo zinaifanya Liverpool inaonekana timu tishio sasa hivi barani Ulaya na pale ligi kuu ya Uingereza, na ni sajili ambazo katika wachezaji ambao ameweza kuwasajili tunaona katika wachezaji 10 bora Liverpool wanaweza kuingiza mpaka wachezaji 4.
Ndio.
Sajili zake Alisson Becker kwa upande wa nafasi ya goalkeeper, Virgil van Dijk inasemekana kwa sasa ni moja ya beki bora kabisa duniani. Mohamed Salah na Sadio Mane ni moja wa in forward striker bora kabisa kwa sasa duniani. Kwa hiyo ni kazi nzuri ambayo ameifanya, lakini pia tuangalie na watu ambao anashirikiana nao wakina David Fallow, Barry Hunters, ni kabineti ambayo inafanya kazi vizuri kabisa, tofauti na namna ambavyo kamiti ya mwanzo ilivyokuwa inafanya kazi, ambapo maamuzi alikuwa anatoka baada wale wote watu wa kamiti na kuja kufanya maamuzi. Lakini kwa sasa baada ya Edward na jopo lake kupitia wale wachezaji, basi wanamshauri Jurgen Klopp, na Klopp anapoona sahihi basi anakubaliana nao na wanafanya usajili huo.
Uongozi wa sasa wa Klopp unaweza ukalingana na Bootroom tradition ya Bill Shankly hizo? Auta.
Of course katika makocha ambao unaweza kusema wamefanana na Bill Shankly ni Jurgen Klopp katika klabu ya Liverpool.
Ndio.
Mwendelezo wa matokeo katika klabu ya Liverpool, ile progress, ukiangalia trend projection ya Jurgen Klopp katika klabu ya Liverpool amekuwa kocha ambaye asipopanda nafasi moja basi ana maintain nafasi ambayo aliishika msimu uliopita, unaelewa?
Ndio.
Baada ya Liverpool kuingia top 4 kwa mara ya kwanza misimu mitatu iliyopita, wamekuwa wakitoka hapo na kwenda juu zaidi.
Ndio.
Wakishindwa kwenda juu wanabaki hiyo hiyo nafasi ya 4.
Bwana, hiyo ndio Bootroom Show, Bootroom ambayo itakuwa inapatikana katika Global TV. Yaani ni vitu ambavyo tunachimba madini zaidi kuhusiana na Liverpool. Mpenzi wa Liverpool pamoja na shabiki wa Liverpool na hata wale wasio wa Liverpool ambao sasa hivi timu zao zipo katika tabu, wanahitaji kufahamu Bootroom ni nini ili kuweza kupata madini yote kuhusiana na mpira hasa katika upande wetu wa timu ya Liverpool. Kinachotrend sasa hivi ni namna jinsi gani Liverpool inaweza kuhimili gap la pointi 8 dhidi ya wapinzani wao. Wote mashabiki wa Liverpool, Ni miaka mingi sasa ubingwa wa ligi ya Uingereza haujaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo ina maana gap la pointi 8 linaweza likawa linafanana na msimu uliopita la pointi 7 na mpinzani akaja kuchukua ubingwa. Labda gap la pointi 8 la sasa hivi mnalizungumziaje? Liverpool inaweza kuwa katika kilele cha mafanikio na kuweza kuwafuta mashabiki wa Liverpool kuweza kuchukua ubingwa. Tunaanza kwako Barbosa.
Kwa upande ni kwa namna gani kwa sasa wapinzani wanajaribu kufanya mind game kwa kikosi cha Liverpool. Tumeona Liverpool ndio timu pekee ambayo iliwahi kukaa kileleni mwa ligi kuu ya Uingereza kipindi cha Christmas mara tatu na kushindwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Na hili gap la point 8 kwa wapinzani, wao wanaona kwamba ni tukio lile lile ambalo litazidi kuendelea kwa Liverpool kwamba wataweza kaa kileleni, wataongoza pointi 7, 10, 15, lakini kamwe hawataweza kuchukua ubingwa.
Bwana, hiyo ndio Liverpool, ndio Bootroom Show. Saidi Ali Mpemba Jitu tunaye, Bill Shanki Chazi Autakopu Barbosa Malcolm Zumbe ndio anaongoza kipindi hiki. Kinapatikana Global TV. Endelea kusubscribe kupata mengi mazuri zaidi kuhusiana na Liverpool. Karibu katika Bootroom Show, Bootroom Ghetto. Hii ndio Liverpool, this is Anfield. Na rangi nyekundu ndio rangi ya timu yetu. Tuna ndege mzuri na sisi ndio mabingwa wa UEFA.
We will never walk alone.